Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, talabul ilm fariidhatun ala kulli muslimin wa muslima. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila shaka ndugu zangu wanafunzi, leo tumekutana hapa mukiwa mupo salama na afya zenu zipo njema. Ni jambo la kumshukuru zaidi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiye ambaye anayetupa haya yote, yeye ndiye ambaye anayetufanya tuweze kuwa na hali hizi zilizokuwa njema. Sasa leo tumekutana katika kusomeshana somo letu hili la tajwid, na ikiwa ndiyo video ya kwanza hii katika channel yetu hii ya YouTube. Kama huja subscribe, hakikisha ume subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo tunakuwa tunazituma kupitia mtandao wetu huu wa YouTube. Leo hii tutajifunza somo la tajwid, lakini kabla ya kwenda kulitazama somo la tajwid na kutazama kile ambacho tutakachokwenda kujifunza kunako siku hii ya leo, hebu tuangalie kwa nini tunajifunza. Inawezekana wewe ni mkubwa, kwa maana ni mtu mzima, umri pengine kuna miaka 20 huko, 35, 45, 50, 60, 70 na kuendelea. Yawezekana ukawa surprised, kwa maana ukashangaa kidogo kwamba mimi nina haja ya kujifunza na umri huu mpaka hivi nilivyofika sasa hivi, kuna haja ya kuendelea kujifunza? Yes, kuna haja ya kuendelea kujifunza kwa sababu umekubali kwamba wewe ni Muislamu, na kama ni Muislamu unafuata Qur'ani ambayo ndiyo sheria yako kuu, lakini pia unafuata sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa ni lazima hivi vitu ili uweze kuvimasta vizuri, lazima ukubali kukaa chini na kujifunza. Na kwa nini tunajifunza? Kwa sababu ni amri na ni sheria na ni kitu ambacho lazima Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari ameshakiweka wazi kwamba ni lazima kwa Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume kuweza kujifunza. Kwa hiyo hili suala ni la lazima, sio la khiari. Ndugu yangu katika iman, leo mimi na wewe tunasoma Qur'an, lakini Qur'ani hii tunayoisoma hii, yawezekana tunaisoma ikiwa na makosa mbalimbali. Yawezekana Qur'ani hii tunaisoma, lakini Qur'ani hii tunayoisoma ndani yake ina makosa mbalimbali. Sasa wenyewe wanasema kwamba kukosea sio tatizo, lakini kukaa bila kurekebisha yale makosa yako, hilo ndiyo tatizo. Kutojua sio tatizo, lakini kuendelea kukaa bila kujua, hilo ndiyo linakuwa tatizo. Kwa hivyo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutajifunza somo hili la tajwidi, ambalo somo la tajwidi litakwenda kukufundisha wewe jinsi ya kuisoma Qur'ani vizuri, litakwenda kukufundisha wewe jinsi ya kutamka matamshi ya Qur'ani vizuri, kwa sababu wengine lakini tunasoma Qur'ani lakini tunaisoma vile ambavyo ikiwa ina makosa mengi sana, na tunafahamu wazi kwamba ili upate thawabu na ujira ulio kamili lazima Qur'ani yako uweze kuisoma vizuri. Na baadhi ya wanachuoni wenye wakaenda mbali zaidi kusema kwamba hata ile Suratul Fatiha ambayo ndiyo nguzo ya sala, right? Suratul Fatiha katika sala, endapo utaisoma kwa makosa Suratul Fatiha ile, basi sala yako inawezekana ikawa na asilimia kadhaa za kuto kukubalika, kwa sababu kama nguzo umeisoma vibaya, it means kwamba hata sala yako haitokuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuliona hili, Tahfidh Online Madrasa imekuja na kipindi ya maprogram hii ya kuweza kukufundisha Qur'ani popote pale ulipo ulimwenguni, uweze kujifunza Qur'ani, misingi ya Qur'ani, namna gani Qur'ani inatakiwa isomwe, namna gani unaweza ukavisoma vitu kwa usahihi na kwa utaratibu uliokuwa mzuri, kwa sababu kila kitu kina namna yake ya usomaji. Hata Kiswahili, Kiingereza na lugha zingine zote zina utaratibu wake wa kusoma. Kwa hivyo hata Qur'ani pia ina misingi yake. Ambatana nami, jina langu naitwa Abu Mahir Mmelekwa. Kama huja subscribe, basi hakikisha umefanya hivyo ili kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali, video mbalimbali za kheri ambazo tunazituma, na wewe pia uwe sehemu ya kheri katika kushare na kupeleka ujumbe huu kwa wengine. Sasa leo tutajifunza somo la tajwid. Inawezekana umefahamu ama umewahi kusikia kwamba kuna kitu kinachoitwa tajwid, lakini haukifahamu ama haufahamu hiyo tajwidi yenyewe maana yake ni nini. Tajwidi maana yake kwa lugha ya kawaida, tajwid maana yake ni kuweza kukipamba kitu ama kukifanya kitu kiwe kizuri. Hiyo ndiyo maana ya tajwid, kwa maana kwamba tajwidi ni kukifanya kitu chochote kiwe kizuri. Yaani tuchukulie mfano wanawake wanavyokuwa kwa lugha ya kawaida, wanawake ama mtu anakuwa anajipamba ili aonekane vizuri, na ndiyo maana ya tajwidi katika lugha ya kawaida inaweza kutafsirika kwa mfumo huo. Kwa hiyo tajwidi tunasema ni at-tahsin, yani kukifanya kitu kionekane ama kisikike vizuri. At-tahsin, kukifanya kitu kiwe kizuri kwa muonekano ama kwa kusikika kiwe kizuri, kisiwe vibaya vibaya. Lakini kwa upande mwingine, tafsiri ya tajwidi istilahan, tafsiri yake ni kwamba ni ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kullu harfin haqqahu, ni elimu ambayo inafahamika ama inatambulika ama imebeba swala zima la kuweza kuipa kila herufi haki yake, kuweza kuitamka kila herufi kwa usahihi, kuweza kuitamka kila herufi ya Qur'ani, hususan hapa tunazungumzia Qur'ani, kuitamka herufi ya Qur'ani kwa usahihi na vile ambavyo inavyotakikana. Hii ndiyo usahihi wa tajwid. Kwa hiyo unapoipa Qur'ani haki yake, unapoipa Qur'ani, unaitoa herufi ya Qur'ani sehemu ambayo inatakiwa itolewe, basi hiyo kwa lugha ya kawaida ndiyo tunaita tajwid. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ama Qur'ani tayari imeshabainisha kwamba warattilil Qur'ana tartila, kwamba isome Qur'ani vizuri, isome Qur'ani kwa utaratibu uliokuwa mzuri, isome Qur'ani vizuri, usikosee kosee. Isome Qur'ani kama ilivyo, usikosee kosee, usiongeze kitu wala usipunguze kitu. Kwa hivyo baada ya kufahamu neno tajwid maana yake ni nini, sasa leo basi insha Allahu biaunillahi subhanahu wa ta'ala, naomba twende tukajifunze kitu kinachoitwa ahkamu nunu sakinatu watanwin, hicho ambacho unachokiona hapa kinatokea katika display yako. Ahkamu nunu sakinatu watanwin, hukmu za nuni yenye sakin na tanwin. Sasa katika tajwidi, hususan katika usomaji wa Qur'ani, tuna kitu tunachoita ahkamu nunu sakinatu watanwin, kwa maana hukmu ya nuni yenye sakin na kadhalika hukmu ya nuni yenye tanwin katika Qur'ani. Ukikutana nayo, ndugu yangu mtazamaji, ndugu mwanafunzi, utatakiwa uweze kuisoma vipi? Yawezekana hauifahamu nini maana ya nuni sakin ama haufahamu nini maana ya neno tanwin. Sasa nitakwenda kuzoom katika hii video ambayo unayoiona hapo, nitakwenda kuzoom kama hivi ambavyo inavyoonekana katika hii video ambayo inayoonekana hapa. Nuni, tukisema nuni sakina ni hii hapa, hii hapa ya kwanza. Sijua kama kasa yangu hapo kwako inaonekana. Ni hii hapa ya kwanza ambayo ina maandishi mekundu, kwa maana nuni yenye sakin ni nuni ambayo ina sakin. Lakini kadhalika tanwini ni hizi fathatain, kasratain, dhammatain, kasratain, fathatain, kasratain, dhammatain. Ngoja nijitahidi kuweza kuzoom hii picha hapa ambayo ipo katika display ili kila mmoja aweze kuona.
ili tukisema kwamba nini maana ya tajwid, kwa maana nunu sakina, kila mmoja aweze kufahamu. Sasa nuni sakin ni kama hii ambayo inayoonekana hapo katika video, nimejaribu kuzoom hapo. Nuni sakin ni hiyo ambayo inayoonekana hapo katika video yako. Lakini kadhalika tanwin ni zile fathatain, kasratain, dhammatain. Tanwin ni zile fathatain, kasratain, dhammatain. Tanwin ni zile fathatain, kasratain, dhammatain. Kwa hiyo ukizikuta hizi katika Qur'ani, ukazikuta hizi nuni yenye sakin ama au fathatain, kasratain, dhammatain, halafu ukakutana na baadhi ya herufi hizo, herufi inshallah nitakuja kukwambia ni nini na ni kitu gani ambacho tunachokizungumzia ama tunachokimaanisha kwa sasa. Ukikutana nacho hicho kitu, ukakutana nacho katika Qur'ani hicho kitu, basi utatakiwa uweze kusoma vipi? Yawezekana ili inawezekana ikawa ni moja katika swali ambalo unajiuliza, nikakutana na herufi hii, ukakutana na nuni sakina ama ukakutana na fathataini, kasratain, dhammatain, je, utaisoma vipi katika usomaji wako ili uwe wa sawasawa? Sasa wacha nende nikakujuze jambo la msingi. Afwan kidogo hapo tuweke vitu sawa sawa. Wacha nende nikakujuze jambo la msingi sana. Katika ahkamu nunu sakinatu wa tanwin tupo na vigao, kwa maana kwamba imegawanyika mara nne. Nuni sakinatu wa tanwin imegawanyika mara nne. Nuni sakinatu wa tanwin imegawanyika mara nne. Sehemu ya kwanza ambayo imegawanyika, sehemu ya kwanza, bila shaka display yangu unaiona vizuri. Sehemu ya kwanza ambayo imegawanyika ni kuna kitu kinaitwa idhar, lakini pia kuna kitu kinaitwa idgham, lakini kadhalika kuna kitu kinaitwa iqlab, kadhalika kuna kitu kinaitwa ikhfa. Sasa hizi ama hivi ndivyo vitu ambavyo kwa asilimia kubwa vina ijenga Qur'ani yako kuwa inatamkwa vizuri, inaifanya Qur'ani unayoisoma ama maneno ya Qur'ani ambayo unakwenda kuyatamka ama aya za Qur'ani ambazo unakwenda kuzitamka zinakuwa zina sound sawa sawa. Ni hivi vitu vinne ambapo ni idhar. Kwa hiyo unaweza ukawa unaandika hapo ama ukawa una copy kama inavyoonekana hapo katika display yako. Kuna idhar, kuna idgham, kuna iqlab, kuna ikhfa'u. Idhar, idgham, iqlab na ikhfa'u. Endapo utakutana na nuni sakina halafu mbele yake kuna herufi ya idharu ama kuna herufi za idharu, utatakiwa usome vipi? Hiki ndo kitu ambacho sisi tunachokitazama zaidi. Endapo ukakutana na herufi za idgham, utatakiwa usome vipi katika Qur'ani? Hiki ndo kitu ambacho sisi tunachokitazama. Endapo ukakutana na herufi za iqlab, unatakiwa usome vipi? Umekutana na nuni sakina ama umekutana na tanwin ambayo ni fathatain, kasratain, dhammatain, halafu mbele yake kuna herufi miongoni mwa herufi, kwa maana kuna herufi aidha ya iqlab ama kuna herufi yoyote ya ikhfa'u, unatakiwa uweze kusoma vipi? Sasa tuanze kuchambua ama tuanze leo kujifunza somo letu kwa kuanza kuichambua sehemu ya kwanza ambayo ni idhar. Tuanze kuichambua somo letu kwa kuisoma sehemu ya kwanza ambayo ni idhar. Bila shaka skrini yako inaonyesha vizuri kabisa hapo. Sehemu ya kwanza ambayo tunakwenda kujifunza leo, twende tukajifunze sehemu ya kwanza ambayo ni idhar. Tukajifunze sehemu hii ambayo inaitwa idhar. Tayib, nini maana ya idhar? Nini maana ya idhar? Maana ya idhar huwa ikhraju kulla harfin min makharaji. Idhar ni kuitoa kila herufi sehemu ambayo inatakiwa itoke, min ghairi ghunna, pasi na kuweka ghunna. Nini maana ya ghunna?
Ghunna ni ile sauti ambayo inakuwa inatokea puani. Ghunna ni ile sauti ambayo inatokea puani humu. Yaani ukitaka kuijua kwamba hii ni ghunna ama sio ghunna, ukiwa unatamka herufi jaribu kuziba pua yako. Ukiwa unaitamka herufi ambayo inatokea puani, jaribu kuziba pua. Kama pua yako utaiziba alafu ile herufi unaitamka vizuri, basi hiyo sio ghunna. Nikiwa namaanisha hivi, mfano anjaa, sawa eh? Anjaa, sawa. Kwa hiyo kwa nini anjaa? Ukisema anjaa, ukiziba pua yako katika kuitamka anjaa, huwezi ukaitamka vizuri, kwa sababu hii na yenyewe inakuwa sehemu ya ghunna, kwa sababu ni sauti ambayo moja kwa moja inatokea puani. Sasa idhar maana yake ni kuitoa herufi kwa usahihi sehemu ambayo inatakiwa itoke, lakini ili tuitambue hii ni idhar, hiyo sauti haitakiwi kutokea, asili yake isitokee puani. Hiyo sauti haitakiwi kuwa na ghunna, kwa maana haitakiwi kutokea puani. Hapo unachotakiwa ni kuisoma kwa maana kwamba bila kuweka sauti ya mnunguniko. Sauti ya puani afwan, sauti ya puani kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kwamba sauti ya manunguniko, yani ile hiyo ndio tunaita ghunna. Sasa idhar anasema wa ikhraju kulla harfin min makhraji, ni kuitoa kila herufi katika sehemu yake ambayo inatakiwa kutoka. Nafikiri hapo unaiona katika display yako. Acha nijaribu kuizoom hapa, acha nijaribu kuizoom ili uweze kuiona vizuri. Acha nijaribu kuizoom ili uweze kuiona vizuri. Haya, kwa hiyo anasema idhar. Idhar maana yake ni kuweza kutoa herufi katika sehemu ambayo inatakiwa itoke pasi na kuweka ghunna, pasi na kuiweka ghunna. Hiyo ndiyo maana ya idhar, ni kuitoa herufi. Huwa ikhraju kulla harfin min makharijihi min ghairi ghunna, kuitoa herufi sehemu ambayo inatakiwa itoke pasi na kuiwekea nini? Pasi na kuiwekea ghunna. Kwa hiyo kama utaitoa herufi sehemu ambayo inatakiwa kutoka na haujaiwekea ghunna, basi hiyo ndiyo tunaita idhar. Hiyo ndiyo tunaita idhar. Sasa idhar ipo na herufi sita. Na ndugu mtazamaji ama mwanafunzi ambaye unanifuatilia katika somo letu la leo, idhar, ili hivi vitu vyote hivi kama nilivyosema mara ya kwanza, idhar, idgham, ikhfa na iqlab, hizi ahkamu nun sakina wa tanwin, hizi sehemu zote hizi ukitaka kuzifahamu kwa haraka, jitahidi kuweza kuhifadhi herufi zake. Ukitaka kuhifadhi ama kuzitambua kwa haraka kwamba hii ni idhar, hii ni ikhfa'u, hii ni idgham, hii ni iqlab na hii ni idgham ama ikhfa'u, sawa sawa eh? Unatakiwa uweze kuweza kuzitambua nini hizi herufi zake. Herufi hizi ukishazitambua, herufi hizi ukishazimasta vizuri, manake inakuwa kwako ni rahisi kuweza kufanya nini? Inakuwa ni rahisi kuweza kuvielewa hivi vitu na kuviweka kichwani kwa wepesi. Herufi za idhar zipo sita. Anasema wa hurufuhu sita, herufi za idhar zipo sita. Herufi za idhar zipo sita. Herufi ya kwanza, herufi hizi zimegawanyika katika, wacha nitazame hapa kama wameweka katika majmuat, kama wameweka katika neno moja. Wacha nijaribu kuweka display yangu vizuri nione kama wameweza kuweka katika neno moja. Herufi za idhar zimegawanyika kwa maana zipo sehemu sita, kwa maana herufi zenyewe zipo sita kama unavyoziona upande wako wa kulia. Anasema hurufu al-idhar, herufi za idhar zipo sita, ambayo herufi ya kwanza ni hamza, herufi ya pili ni ha, herufi ya tatu ni ain, Herufi ya nne ni ha, na herufi ya tano ni ghaini, na ya mwisho ni kho. Herufi ya mwisho ni kho. Kwa hiyo katika hizi herufi zote hizi unazoziona, kumbuka tunachokizungumzia hapa mada yetu kuu tunaizungumzia endapo tukakutana na nuni yenye sakna, alafu mbele yake kuna hizi herufi, tukakutana aidha na nuni sakina ama tukakutana na tanwin, alafu mbele yake kuna herufi hamza, kuna herufi pengine ha, right? Ama kuna herufi ain, ama kuna herufi ha, ama kuna herufi kho, I mean ghain, ama kuna herufi ya mwisho kho. Sasa hapa je, sisi tunaulizwa, je, tutakuwa tunasoma vipi? Kumbuka hichi ndicho ambacho tunachokizungumza. Kwa hiyo weka katika kichwa chako na elewa ya kwamba endapo utakutana na fathatain, kasratain ama dhammatain, halafu mbele yake kuna herufi hamza, ha, ain, ha, kho ama ghain, hapo kumbuka hiyo ni idhar. Kumbuka hiyo ni nini? Ni idhar. Sawa sawa, eh? Lakini kadhalika endapo utakutana nuni sakin, umekutana na nuni sakin, halafu mbele yake kuna herufi aidha ya hamza, ha, ain, ha, ghain, kho, ukakutana na hizi herufi za idhar, kumbuka hapo pia hicho kitu kinaitwa nini? Ni idhar. Kwa hiyo kumbuka kuzihifadhi hizi herufi insha Allah, na nitakuomba uweze kutupatia kama unahitaji kuuliza swali unaweza ukauliza katika comment section. Kama unahitaji pengine kuweza kujua jambo lolote kuhusu masuala ya tajwid, basi unaweza ukatufuatilia kupitia namba zetu ambazo zinapita katika skrini yako hapo. Chukua na hizi namba, unaweza ukatupata kupitia WhatsApp insha Allah. Sasa wacha tutazame mifano ili tuweze kuelewa zaidi, maana somo bila mifano ni ngumu kuweza kufahamika. Sasa katika chati yetu hapa tukiitazama vizuri, najaribu kuzumu katika skrini yangu. Katika chati yetu tukitazama vizuri hapa tuna kitu tunaita amthilatu lihurufi al-idhar, kwa maana mifano ya herufi ya idhar. Amthilatu lihurufi al-idhar, mifano ya hii ya herufi za idhar. Kwa hiyo katika chati yetu upande wa kulia ukitazama vizuri, ndugu yangu mtazamaji, upande wako wa kulia kabisa kuna herufi hurufu al-idhar, kwa maana zipo zile herufi zote za idhar. Sawa sawa, eh? Acha nishushe chini tena kidogo ili herufi ile kha iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo ukitazama katika chati yako hapo ambayo nimeiweka katika skrini yako, kuna upande huu wa kulia, upande wa kulia kuna herufi za idhar. Upande wa kulia tena hapa kwa mbele kidogo, mbele yake kama unakuja upande wa kushoto kuna amthilatu min kalimatin, mfano wa idhar ikiwa katika neno moja, sawa sawa, eh? Lakini pia kuna amthilatu min kalimatain, mfano wa idhar, herufi ya idhar ikiwa imeambatana na zaidi ya neno moja. Lakini kuna mfano ambayo amthilatu ma'a tanwin na mifano ambayo ikiwa na tanwin. Sasa basi tuanze kutazama upande wetu wa kulia, hurufu al-idhar. Kama nilivyosema mara kwanza, herufi za idhar ni hizo sita. Kwa hiyo herufi ya kwanza ni hamza. Herufi ya kwanza ni hamza. Herufi ya kwanza ambayo ni hamza, katika mfano hapa amthilatu min kalimatin, mfano wa neno hilo moja, yan auna. Nafikiri hapo unaona vizuri hapo, yan auna, yan auna. Kwa hiyo hebu kwa nini mwandishi ama kitabu chetu hiki ama sehemu yetu hii inatuonyesha kwamba ni yan auna? Nafikiri unaona hapo katika skrini yako vizuri, yan auna, sawa sawa, eh? Yan auna. Kwa nini yan auna? Na hapa kwa nini tunasoma yan auna na sio yan auna? Kumbuka tulisema ukitaka kuifahamu idhar lazima hiyo herufi itakayokuwa inatoka isitoke kwa mfumo wa ghunna, isitoke kwa mfumo wa nini? Isitoke kwa mfumo wa ghunna.
Kwa hiyo tumepata nuni sakin. Kumbuka, angalia hapa nuni sakin, ndio maana nikakwambia kitu ambacho tunachokidiscuss hapa kikubwa, tunatazama vitu viwili, aidha tanwin kwa maana fathatain, kasratain, dhammatain, ama nuni sakin. Wamewekea hapa ama imewekwa, tumeweka alama ya kijani hapa, imewekwa alama ya kijani, nun sakin imewekewa alama ya kijani hapo kama waitazama vizuri. Halafu mbele yake kuna herufi hamza, kuna herufi hamza. Wacha nijaribu tena kuizoom, inawezekana pengine usije ukapata gagaziko. Aha, haya. Kwa hiyo sehemu ambayo tunayoidiscuss ni hii hapa ya pili hapa, baada ya hurufu al-idhhar, sehemu hii ya pili. Kwa hiyo yan auna, mfano katika hilo neno moja yan auna, yan auna, nuni sakin imekutana na hamza ambayo kumbuka hamza ni herufi ya idhhar, kwa hiyo tutasoma yan auna na sio yan auna, yan auna. Kwa hiyo tutaisoma yan auna na sio yan auna. Lakini herufi hii ya idhhar hamza ikiwa katika maneno mawili, kwa maana tukizungumzia maneno mawili ni kwamba man alafu amana ikaja ikawa separated, kwa maana ikawa tofauti na hamza, maana yake ndio tunazungumzia maneno mawili. Kwa hiyo ikiwa katika maneno mawili, wacha tena ni zoom tena hapa ili uweze kuona vizuri kabisa. Wacha tuizoom tena ili uweze kuiona vizuri kabisa. Aha. Kwa hiyo tunachokidiscuss ni hiki hapa ambacho tumekizoom hapa, ni hicho hapo. Kwa hiyo mfano wa maneno mawili ni man amana. Ukiitazama nuni sakin, ukiitazama nuni sakin kama unaiona vizuri ndugu yangu mtazamaji, nimejaribu kuizumu hapo vizuri. Ukiitazama nuni sakin, nuni sakin mbele yake imefuatiwa na hamza, kama inavyofahamika kwamba hamza ni herufi ya idhar. Kwa hiyo tutasoma man amana, sio man amana, sio man amana. Usivute kwa maana kuiwekea ghunna hii, unasoma bighairi ghunna, hapo ndio inakuwa idhar bighairi ghunna. Kwa hiyo man amana na sio man amana, sio man amana. Tayib. Lakini tukienda na herufi hii ya hamza, mfano katika tanwin, mfano katika tanwin, wacha nijaribu tena kuizumu hapa ili mwanafunzi wangu aweze kuelewa vizuri. Tunajaribu tena kuizumu hapa ili ikae katika utaratibu mzuri kabisa. Wacha tuizumu tena hapa. Aha, nafikiri hapo unaona. Sasa amthila ala ma tanwin. Sasa tanwin imekutana na herufi ya idhar ambayo ni hamza. Tutasoma vipi? Kwa hiyo tutasoma hivi: kullun amana, kullun amana, sawa sawa, eh? Kullun amana, tutaisoma kwa mfumo kama huo, kullun amana, sio kullun amana, utakuwa umefanya makosa makubwa. Kullun amana na sio kullun amana, ukawa umeiwekea ghunna, utakuwa umefanya kosa kubwa katika usomaji wa Qur'ani. Lakini kadhalika turudi sasa katika mifano yetu, turudi katika mfano mwingine wa hamza, turudi katika mfano mwingine wa hamza. Hamza, I mean ha, sorry, ha, herufi ya pili ha, ikija kukutana aidha na nuni sakin, alafu mbele yake je, tunatakiwa tuisome vipi? Ama ikakutana na dhammatain, fatahatain, kasratain, je, tunatakiwa tuisome vipi? Ha ni herufi ya idhar. Kwa hiyo mfano ikiwa katika neno moja min kalimatin, itasomeka vipi? Itasomeka minhum. Ni hii ya pili, hii hapa. Nafikiri kasa yangu hapo kwako haionyeshi, lakini inshallah nafikiri unanielewa. Minhum, hii ya pili, baada ya kuitazama hamza hiyo ya juu, basi ni hii hapa ya pili, hiyo ya pili hapo. Kwa hiyo minhum, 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 sio minhum. Ukisema minhum tayari umeshafanya makosa na ni jambo ambalo itakuwa ni ngumu kuweza kueleweka. Minhum ni kosa, badala yake unatakiwa usome minhum. Lakini nuni yenye sakin ikawa mbele ya ha, nuni sakina ikawa mbele ya ha, nini maana yake hii? Min had. Tayib, min had. Unaisoma sauti ambayo iliyokuwa clear, kwa maana isiyokuwa na mnunguniko, hautakiwi kuganda, kwa maana unapita moja kwa moja. Min had, na sio min had. Ukisema min had tayari umeweka kitu kingine ambacho kipo nje kabisa na utaratibu wa usomaji wa Qur'ani. Lakini kadhalika katika mfano sasa, ukiwa katika amthilatu ma'a tanwin, mfano ikiwa katika tanwin inasomeka vipi? Kwa maana tumeikuta kasratain, herufi na kasratain, halafu ikaja mbele yake ha, tunatakiwa tuisome vipi? Na hapa hukumu yake inakuwa nini? Kwanza hukumu yake inakuwa ni idhhar, na tunachotakiwa tuisome ni idharu bila ya kuwekea ghunna, kwa maana jurufin har, jurufin har, jurufin har. Tukitazama herufi nyingine ya, tumetazama herufi mbili, tuitazame herufi ya ain. Herufi ya ain, nuni yenye sakin ikaja mbele yake herufi ya ain. Je, hapa tunatakiwa tuisome vipi? Tutaisoma an'amta, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'ani, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta, sio ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta. Ni makosa makubwa sana ya usomaji. Kwa hiyo natakiwa useme an'amta, an'amta, nuni unaitamka bila kuiwekea ghunna yoyote. Lakini pia mfano huo huo wa nuni yenye sakin ikakutana na aini mbele yake katika maneno mawili, tunasema vipi? Min ilmin. Tunaisoma yani ile sauti ya aini isikike, ama nuni yenye sakin isikike clear bila kuiwekea mnunguniko wowote. Lakini kadhalika, je, ikikutana ain kwa maana dhammataini ama tanwin hii ambayo tumesema mara ya kwanza tanwin, tukisema tanwin, narudia tena, tanwin ni fathataini, kasrataini na dhammataini kama nilivyosema awali. Kwa hiyo tukakutana na tanwin, tayib, tukakutana na tanwin alafu mbele yake kuna ain, tukapata ain baada ya tanwin. Endapo ukakutana na tanwin alafu mbele yake kuna ain, basi hapo tunachokuja kukisoma ni kama vile hakimun alim, hakimun alim. Usiweke sauti kutokea puani, hakimun alim, ni makosa makubwa. Kwa hiyo unatakiwa uweze kusoma clear. Lakini kadhalika tuna herufi nyingine hapa ambayo ni ha. Tuna herufi nyingine ambayo ni ha. Sasa ha je ikakutana nuni yenye sakina mbele yake tukakutana na ha. Ha ikaja kabla ya, I mean ikaja baada ya nuni sakin. Tunasema vipi? Tutasema yanhitun, sio yanhitun, kwa sababu unakuta mwingine anasoma Qur'ani lengo tu aweke zile mbwembwe za usomaji, basi anaongeza vitu ambavyo havistahiki ama havitakiwi kuweza kuwekwa pale katika usomaji wake wa Qur'ani. Havitakiwi kabisa kuweza kuwekwa katika usomaji wake wa Qur'ani, na anakuja kufikia hatua ya kuharibu kabisa usomaji. Lakini je, mfano huu wa nuni sakin ikakutana na ha lakini ikawa katika maneno mawili, tunasoma vipi? Tutasoma min hakim, sio min hakim, no, min hakim, kwa maana unaiweka clear sound, ile nuni yenye sakin inakuwa ni sauti ambayo yenye kusikika bila kuwekea mnunguniko, yani ghunna. Lakini kadhalika ikiwa ha imekuja baada ya herufi ya yenye tanwin, kwa maana tanwin alafu mbele yake tukakuta herufi ya idhari ambayo ni ha, tunatakiwa tusome vipi? Tutasoma min hakimin hamid, min hakimin hamid, min hakimin hamid, na sio min hakimin hamid. Yani usilazimishe kuweka kitu ambacho sehemu hiyo haistahili.
Lakini kadhalika herufi nyingine ni ghain, zimebaki herufi mbili hapa. Herufi nyingine ni ghain, herufi ni ghain. Sasa tukakutana na herufi ya ghain, tumekutana na nuni sakin, alafu mbele yake kuna herufi ya ghain, tunatakiwa tusome vipi? Tutasema fasayunghidhun, mfano huo fasayunghidhun, na sio fasayunghidhun. Inshallah tutakuja kuangalia pia mifano kutoka katika Qur'ani. Lakini tukaja kuyaona maneno mawili ambayo nuni sakin mbele yake ikawa imefuatia ghaini, tutasoma min ghillin, sio min, sio min ghilli, min ghillin. Na hii ni moja katika makosa ambayo wengi wanayafanya, inawezekana wanayafanya makosa hayo kwa kuto kujua. Lakini kadhalika mfano wa hiyo hiyo ghain ama herufi ya ghain, hiyo herufi ya idhar, tukakuta fathatain ama tanwin, herufi ya kwa maana zile tanwin aidha iwe fathatain ama kasratain dhammatain, alafu mbele yake kuna ghain, tunasoma vipi? Qawlan ghayra, qawlan ghayra, sio qawlan ghayra. Ukisema qawlan ghayra, kwa maana umefanya makosa, na katika usomaji wako huo utatakiwa uweze kurekebisha, uweze kujifunza tena upya. Lakini kwa kuwa sisi watu wa Tahfidhi Online Madrasa tunapenda kuelewa, nafikiri hatutorudia tena makosa hayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tuitazame herufi ya mwisho biidhnillahi alkarim, alafu tutazame mifano kutoka katika Qur'ani inshallah tumalize darasa letu. Herufi ya mwisho ni kha. Herufi ya mwisho ni kha. Herufi ya mwisho ni kha. Herufi hii kha, ndugu yangu mtazamaji, herufi hii kha tukakutana na nuni sakin, alafu mbele yake kuna herufi kha, tunatakiwa tuisome vipi? Tunatakiwa tusome walmunkhaniqat, walmunkhaniqatu, walmunkhaniqatu, kwa maana kwamba ile clear reading, kwa maana usomaji ambayo umenyooka bila kuwekea kha, kwa maana kuwekea idgham ama ghunna, ile kunungunika. Lakini pia min khairin, usiseme min khairin, ni usomaji ambao haupo sahihi. Lakini kadhalika kwenye neno alimun khabir, ambayo tanwini imekutana na kha ambayo ni herufi ya idhar, hii tunasema ni idhar na hatutakiwi kuweka ghunna. Alimun khabir, alimun khabir. Kwa hiyo maana yake tafsiri yake ya kawaida ni kwamba hapa wewe mtazamaji unatakiwa uweze kusoma hizi herufi zote hizi bila kuweka mnunguniko, kwa maana kwamba sauti ya manunguniko ambayo hiyo tunaita kwa lugha ya kawaida ni tunaita idgham ama amin ghunna. Tunaita kwa lugha ya kawaida tunaita nini? Ghunna. Kwa hiyo tujitahidi biidhnillahi alkarim kuweza kuisoma Qur'ani na kuisoma kwa usahihi uliokuwa mzuri zaidi. Sasa hebu leo tuende tukatazame, nafikiri kwenye skrini yangu ya kompyuta hapa haitoweza kukuonyesha mifano hiyo, lakini mimi na wewe insha Allah, hebu tufungue Suratul Qari'a, hebu tufungue Suratul Qari'a, halafu tuzitazame baadhi ya hukmu za idhaharu ambazo zimejitokeza kule, na insha Allahu taala baada ya kuitazama mifano hii ndio itakuwa sehemu yetu ya kufunga darsa. Baada ya kuitazama mifano yetu hii biidhnillahi alkarim, tutakuwa tumefunga darsa inshallah. Next time tukija tena kusoma somo letu sehemu ya pili, tukija kuitazama sehemu ya pili insha Allah, basi tutakuja kujifunza kwa mifano pia. Nitakuwekea display hapo, kwa maana kioo ambacho kitakuwa kinaonyesha maandishi ya Qur'ani insha Allahu tabaraka wa taala. Sasa hebu tuifungue Suratu Al-Qari'a, Suratul Qari'a, alafu mimi insha Allah nitakuwa nasoma na wewe pia, kwa jinsi nitakavyokuwa unasoma nitakuwa ninasoma, utaweza kufahamu kwamba hii Ni idgham, hii ni idhar ama hii ni nini, insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-qari'atu mal-qari'ah wama adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu, tushakutana na idhar moja hiyo. Wa amma man, kumbuka tulisema tukikutana na nuni yenye sakina alafu mbele yake tuna herufi ya kho. Kwa hiyo hapo tunachotakiwa tukisome ni kwamba sauti iweze kutoka bila kutokea puani. Kwa hiyo wa amma man khaffat mawazinu, na sio wa amma man khaffat. Ukisema man khaffat tayari ni makosa. Kwa hiyo mfano wa kwanza tayari tumeshapata huo. Wa amma man khaffat mawazinu fahuwa fi fa ummuhu hawiya, fa ummuhu hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamiya. Mfano mwingine huo, narun hamiya, narun hamiya. Run, kumbuka ra ina dhammatain ambayo hii tunaita ni tanwin, halafu mbele yake kuna herufi ya ha ambayo ni herufi ya idhar. Kwa hiyo hapo tunatakiwa tusome clear reading, kwa maana kwamba narun hamia na sio narun hamia. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufikia hapa biidhnillahi tabaraka wa taala takuwa mmenifahamu kadhalika na kunielewa, na somo letu la leo insha Allah nitaomba liweze kufikia hapa, na wiki ijayo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, wiki ijayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata fursa ya kujifunza tena sehemu inayofuata ambayo ni idgham. Sehemu nyingine inayofuata katika somo letu itakuwa ni idgham, idghamu insha Allah. Kwa hiyo kumbuka kuzihifadhi hizi herufi za idhar ambazo ni hamza, ha, ain, ha, ghain, kha, wala sio nyingi. Utakuwa ni mtu ambaye umeweza kufanya jambo jema la msingi, na utakapokuwa unasoma Qur'ani yako, kwa maana hutoweza kufanya makosa ambayo ulikuwa pengine ukiyafanya mara ya kwanza. Sasa nikukumbushe jambo moja la msingi ndugu yangu katika iman, ni kwamba ukitaka kuweza kujiunga ama kumuunganisha mtoto wako na madrasa yetu hii online, basi unaweza ukatutafuta kupitia nambari zetu hizo ambazo zinapita katika kioo chako hapo, na insha Allah tutaweza kuzungumza na wewe. Lakini pia wewe baba yangu, wewe kaka yangu, wewe dada yangu, unahitaji pia kuweza kusoma Qur'ani online, upo mbali na maeneo pengine ya karibu, ama kwa maana upo mbali, upo nchi nyingine tofauti na nyumbani kwako, ama pengine upo bize muda mwingine na kazi, na kama unavyofahamu tena ukubwa, kuweza kuingia darasani na kuanza kusoma inakuwa ni mtihani. Basi unaweza ukajiunga na madrasa yetu ya online, tuna program mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na sisi insha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala kufanyie wepesi na tufanyie wepesi. Tukutane katika somo linalofuata wiki ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Niliyekuwa naongoza kipindi hiki kwa siku ya leo, mimi jina langu naitwa Abu Mahiri Melekwa. Nikutakie siku njema, nikuombee siku njema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Lakini kama utakuwa na swali lolote, usiache kutuuliza kwa kututumia ujumbe katika WhatsApp kupitia nambari zetu hizi, ama kuandika hapo swali lako katika comment section, na Allah subhanahu wa ta'ala akubarik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.